Yes. So Wakenya ni aje manze, today I'm doing a different video. Niko Pipeline, sijui Pipeline. Pipeline wapi?
Pipeline PCA.
Niko Pipeline PCA ambako familia moja imetumika kufanya michango zaidi ya 700,000 na scammers. And now today I want you to understand the reason as to why I fight these scammers online.
We, hiyo story mnafanya sasa sio mzuri.
Kidogo tu.
Unaona hao jamaa tena nao wanaunda pesa.
We, mimi sisi hatufanye michango za wizi, hatujakuja hapa kuchangisha wizi. Malizaneni na watu. Malizana na wezi, sisi. So Kenyans, this is what happens. Hapa ndio watoto wanalala. Na sitaki kuonyesha watoto, but hii ndio nyumba ambayo sisi kwa sisi mmechangia over 700,000. Mzee mwenye nyumba sio huyo jamaa anajiita Bonvi. This is the real man. Okay? Sio huyu.
Hebu acha nione huyu jamaa.
Sawa sawa. Sasa kuko aje wase? Network iko sawa? This is the real player. Okay? Amekuwa akitumika. This is the lady. Huyu ndio mama mwenye alitumika. Alidanganywa, anasaidika, maisha yake itabadilika, lakini hao watu wametoroka na hizo pesa zote. Erick Omondi anakata saa hii. Madhe, unaweza weka mtoto chini uelezee kidogo.
Unamjaribu?
Kuja babi, kuja, kuja. Okay, mami unaweza elezea tu. So kulikuwaje?
Mimi walikuja wakanipata kaa nimelala.
Ongeza volume kidogo.
Walikuja wakanipata kaa nimelala, wakaniambia mwenye alikuja ni bibi ya huyo kijana. Ndiye alikuja akaniambia, aliniita jina, akaniambia umeteseka muda mrefu na nataka nikutoe kwa hii umaskini.
Kelele hapo nje.
Nikamuuliza kunitoa umaskini kiaje? Akaniambia nataka tu nisaidie hii nyumba yako, nifanyie kitu ndani alafu niende. Nikamuuliza kitu gani ati kuact. Sasa vile nilikuwa peke yangu na kweli nikaona kweli nikunitoa kwa umaskini na kweli nimehangaika muda mrefu, nikamwachia juu alikuwa mtu wa nyumbani, nikamwachia nyumba. After kuachia nyumba kweli walifanya shughuli zao wakamaliza venye walimaliza na wakaenda. Kwenda kidogo akakuja usiku. Sasa wakati walirudi usiku baada ya Erick Omondi kuwapigia wakitaka kuongea na Erick Omondi ndo alipata mzee. Mzee kuwauliza shida ni nini, huyu mzee wa huyu akamwambia kuna kitu tumefanyia kwa hii nyumba yako na tunataka tupate pesa tuwatoe kwa hii maisha yenye mnakaa ndani hii. Kwa kweli mzee pia alitoka akawachia nafasi, lakini mwisho wa maswali yalirudi kwangu. Baada ya kupata pesa, kusema ukweli hata watu angaliangi na walienda wakaenda kabisa, hata kutuongelesha watu ongeleshangi.
Okay, wase ndio hii duka. Duka ilifunguliwa. Ndio hiyo duka.
Eh, ndio hii Babalaki, Babalaki.
Ndio hii duka ilifunguliwa lakini ni mwizi huyo.
Unasema
Nakuuliza aje?
Lakini
vitu tuko hapa ndani.
Vitu ziko ndani.
Anauza auzi.
Auzi.
Kwa hivyo ni kukuja tu kuchungulia kama mali iko. Amelipa rent, amelipa mwezi ngapi?
Ah, siwezi jua amelipa rent miezi ngapi, lakini vitu zimelipwa. Nini duka imelipwa.
Duka imelipwa, vitu ziko ndani haziuzwi. Sasa zitaharibika.
Sasa si hata zikiharibika sasa labda yeye ajali.
Hey. So guys, that is the truth, okay? Mimi huwa sipiki stories za uongo na sitakangi kuharibia mtu jina.
we
Hiyo ndio ukweli. Hii duka imefunguliwa, imefunguliwa mwizi.
na ni ukweli, hiyo ni ukweli,
The real mother here, this is the lady mwenye kulitumika, mwenye sasa shida ya ukweli yenye ilikuwa inaaktiwa, bado anakula ngumu, dunia inamgonga tu venye ilikuwa inamgonga.
ni ukweli.
Lakini wezi, inasemekana baada ya kupata pesa mzuri walihama wakisonga.